Utata nao kuhusiana na ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu umeendelea huku wanafunzi zaidi wakisimulia walivyokwama kuendelea na masomo.
Na haya yanajiri huku wadau wa elimu sasa wakimtaka Rais William Ruto kufutilia mbali kamati aliyopendekeza mapema wiki hii kushughulikia utata huu.
Naam, na kama Emily Chebet anavyoarifu ni kwamba shinikizo zimeendelea kurejesha mfumo wa zamani wa ufadhili.
Katika kijiji cha Dubkoba, eneo bunge la Saku, kaunti ya Marsabit, mama na mwanawe wanajisitiri nje ya nyumba, huzuni ikidhihirika wazi, kwani kijana huyu Hussein Guyo anapaswa kuwa shuleni.
I finished the high school and got A minus of 74 points in 2016. Then in 2017, I enrolled at the university, Masinde Muliro University, pursuing bachelor's degree, civil and structural engineering.
Hussein aliugua mwaka moja tu baada ya kujiunga na chuo kikuu cha Masinde Muliro na kulazimika kutafuta matibabu. Miaka mitatu baadaye alikuwa na nia ya kurejea shuleni, lakini hili halikutimia.
So now when I wanted to resume in 2021, KUCCPS, which was helping me in my studies, they ruled me out, and now I had no source of help.
Mimi kuna watoto wengi, watoto mimi nazaa watoto 9, hakuna mtu ananisaidia, sina kazi. Sasa nataka kurudi kwa shule na mimi sina nguvu, sina chochote.
Mwaka huu Hussein aliamua kutafuta nafasi nyingine ya kutimiza ndoto yake na kupewa nafasi ya kozi mpya katika chuo kikuu cha TUK, ila amesalia njia panda kwa malipo, akijiunga na maelfu ya wanafunzi walioathirika na mfumo mpya wa ufadhili. Sasa wadau wa elimu wameitaka Wizara ya Elimu kurejelea mfumo wa awali, huku wakimtaka Rais William Ruto kufutilia mbali kamati iliyobuniwa kulainisha mfumo huo.
The current regime is attempting to buy time, weaken the opposition and avoid delivering meaningful education reforms. Previous regimes have employed similar tactics by forming commissions of inquiry to calm public dissent.
They actually wanted to ascertain that it is not working. They just go to any public university and you'll ask how many students have not sat for their exams because they did not finish clearing or finish paying the school fees. You'll find those statistics there.
Emily Chebet, Nipashe Wikendi.